Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alwahidi alqahhar alaziz alghaffar mukawwiri al-layli ala an-nahar tadhkiratan liuli alqulubi wal absar. Thumma ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa la nadhira lahu la mathila lahu wa la shabiha lahu la nidda lahu wa laysa kamithlihi shay laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Huwa al-awwal wal-akhir wal-zahir wal-batin wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa 'azimana wa habibana wa qudwatana wa imamana Muhammadan rasulullah. Innahu ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa tarakana fi mahajjati al-bayda'i layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Fasalawatu rabbi wa taslimatuhu alayka ya rasulallah, ya man ataita ila al-hayati mubashshira wa bu'ithta bil-Qur'ani fina hadiya wa tala'ta fil akwani badran nayyira. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Ma'ashira as-sada, ahlan wa sahlan bikum wa marhaba ikhwati al-kiram. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala tumerudi tena baada ya ghaibatan tawila iliyoghibu baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tumemaliza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tutakabalie ibada zetu, na miongoni mwa mambo ya kufurahisha sana ni kwamba Ramadhani ya mwaka huu watu walikuwa katika misikiti, haikuwa kama Ramadhani zilizopita katika hijri sihi au watu walivyokuwa wakiswali majumbani mwao, pengine na katika misikiti mingine ilikuwa itikafu pia ilikuwa hakuna. Na vile vile katika kipindi hiki cha leo tunaanza rasmi kuzungumzia suala la hija. Tumekipanga kipindi hiki kutokamana na kwamba hija hiyo hapo mbele na miezi yake ni tayari. Alhajju ashhurun ma'lumat, Qur'ani inasema hija ina miezi yake maalumu na miezi yake ndio hii, just around the corner, hapo tutaikuta hija. Huu tayari mwezi wa Shawwal unamalizika, mwezi wa Al-Qaida, Dhulqaida, mwezi wa Dhulhijja, hii ni miezi ya hija. Mawakiti ya miezi ndo hii inaingia, na bila shaka kuna wazee wetu ambao tayari wameshatia nia ya kwenda Maka kuhiji, lakini mwaka huu alhamdulillah, moja katika nchi ambazo tumepewa nafasi ya kupeleka zaidi ya watu nadhani watu 10,000, zaidi ya watu 10,000 Tanzania imepata iwapeleke watu. Sasa ni juu yetu kuipatiliza fursa hii, kwa sababu hatujui lisije likatokea la kutokea tena, fahala bainana wa baina alhajj, likawa ni lenye kutuweka mbali na hija. Kwa yule mwenye uwezo aje karibu, ajifunze kaifa tahuj. Unajua sisi Waislamu mara nyingi ukimsimamisha Muislamu hapa ukimwambia hebu swali, basi anaweza akasali, akanywa mikono, akasoma takbiratul ihram, akaeka mikono pahala fulani, akasoma dua ul istiftah, akaleta taawudh, akaleta basmala, akaleta suratul Fatiha, akaleta na sura nyingine, akaenda karukuu, akarudisha pahala, namna ya kuswali mpaka akamaliza tashahud, mpaka akatoa salamu. Muislamu anaweza akasali, wengi tunajua kuswali. Ukimwambia sasa umemaliza kusali, vipi unafunga? Atakwambia unatia nia usiku, unailaza, unajikinga na muftirati au mufattirati min al-akli washurbi waljimaa mpaka kuzame tena jua. Ukimwambia we ni tajiri, vipi unatoa zaka zako? Anaweza akakwambia ikishapita hauli na ikifika kiwango cha nisabu ya zaka zangu natoa hivi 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 hivi.
Ukimwambia je, mtu amekufa, mama ameacha watoto au baba ameacha mke au kaka ameacha ndugu, vipi tutamrithisha? Anaweza akarithisha, kaambia huyu maadamu alikuwa na mtoto, huyu atapata thumun au huyu atapata robo, maadamu hakuna mtoto wale watapata sudus, hawa watarithi kama ni watoto wa kike na wa kiume pamoja. Lidhakari mithlu hadhil unthayain wa halumma jarra. Anajua baadhi ya mambo mengi ya kisheria ambayo yanamuhusu, lakini laitani lutalitupa suala kwa Muislam, kaambia hebu nionyeshe namna ya hija inavyofanywa, hebu hiji sasa hivi hiji, utamuona anaanza kuchanganyikiwa. Kaifa ahuj, yani fanya kama rehearsal, fanya kama una dramatize, una hiji, unaanza vipi hija? Inakuwa ni kikwazo kikubwa. Na watu wengi tu tunasikia watu wanaenda Maka, watu wanaenda kuhiji, lakini hatuna idea wanafanyaje hiyo hiji. Na mpaka watu wanakwenda zao Maka, wale watu wenyewe mahujaji wale, kuna wengine hawana idea hija inafanywaje. Wakifika pale wakiona Alkaaba, wakiona watu wanazunguka, hawana idea hii watu wanasema nini. Wanaenda Safa na Marwa, kuna nini? Wakisikia kuna alwuqufu bi Arafa, watu wanakwenda kusimama Arafa. Watu wote wanasikia alwuqufu bi Arafa, utaweza wewe kisimamo cha Arafa? Wanafikiria ni kusimama kuanzia asubuhi mpaka jioni bila ya kukaa chini. Na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukifikiria vitu kama hivyo, lakini kumbe hija ni matendo maalum, ina nguzo zake, ina wajibati zake, ina sunna zake, inafanywa vile alivyokuwa akiifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana Mtume katika hija yake ya mwisho, Hijjatul Wada, alikuwa akisisitiza akisema, khudhu anni manasikakum fala'alli la ahujju ba'da ami hadha, chukueni kutoka kwangu namna ya hija, niangalieni mimi ninavyohiji, ili mujifunze na muwafunze wengine watakaokuja baada yangu na baada yenu. Fala'alli, huenda mimi mtume wenu, kiongozi wenu, alladhi ta'khudhuna minni alkathir walkathir, mnachukua kutoka kwangu mengi katika ibadat, huenda nisiwepo mwakani. Na hii ilikuwa indication ya kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati yuko katika Hijjatul Wada. Unajua masahaba walikuwa wakinotice baadhi ya vitu ambavyo sio vya kawaida wakati Mtume anahiji Hijjatul Wada. Moja ambalo halikuwa la kawaida, pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoteremshiwa alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Iliposhuka aya hizi, masahaba wakafurahi wote, wakaonekana nyoyo zao, sura zao zina bashasha, lakini mmoja analia sana, alilia sana. Aliulizwa, unalia nini? Watu wote wamefurahi, wewe unalia? Akasema, nyinyi hamujui kwa nini hii dini imekamilika. Ina maana kukamilika kwa hii dini, kazi yake aliyoletewa nayo mtume nayo amemaliza, kana kwamba contract yake imekwisha na itafungwa hapa, ina maana ataondoka. Hii inaonyesha kifo cha mtume kiko karibu. Si ameshakamilisha? Yeye ameletwa nini kwa ajili ya dini? Kwa hiyo amemaliza, amekamilisha jukumu lake, amemaliza, atarudi, anaondoka. Sayaltahiqu birrafiqi al-a'la. Inna hadhihi al-aya la dilalatun, ni dalili ya aya hizi ala mauti rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwamba mauti ya mtume yako karibu. Lakini pia mwenyewe katika hija zake alikuwa anasisitiza kila wakati, anasemaje? Liyuballigha shahidu minkumul ghaiba. Kila anapotoa khutba, na alitoa khutba akiikariri, alitoa khutba katika viwanja vya Arafa, khutba ile ile alikuja akairudia katika viwanja vya Mina, khutba ile ile aliitoa zaidi ya mara mbili mpaka tatu katika kipindi kimoja tu. Khutba ile ile alikuwa akiirudia rudia, leo ni siku gani, ni mwezi gani, ni pahala gani, yote alikuwa akiwauliza maswali yale yale na walikuwa akijibu.
Utakwenda kukuta haya ninayoyazungumza, inshallah tutakwenda kuyaona wakati tunalizungumzia suala hili la hija. Kila pahala Mtume sallallahu alaihi wasallam akifika anatoa khutba, alafu anawaambia aliye hapa ampelekee ambaye hayupo. Huenda mwenye kupelekewa habari hizi akawa mzuri zaidi wa kulipokea hili na kulifanyia kazi kuliko aliyempelekea. Kwa hiyo haya nayazungumza, lakini yasiwe hapa tu. Liyuballigha shahidu minkum alghaiba, aliye hapa mpelekewa mbali. Hivi ndivyo elimu ilivyokuwa. Kisha pia miongoni mwa indications zilizoonyesha alama kwamba mtume huyu anatuaga, alikuwa akisema khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada yenu ya hija ifanywavyo. Falaali, huenda mimi la alqakum ba'da ami hadha, huenda tusikutane tena, huenda ndo tunaagana, huenda ndo mwisho hapa, mauti yatafika. Sayahulu wa yuhilu baini wa bainakum. Kwa ajili hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisisitiza sana watu wachukue kutoka kwake ibada ya hija, na ndio maana masahaba wakawa wanamtizama namna anavyofanya, nao wanamuiga analolifanya, wanalifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka katika kila dogo na kubwa yaliyotokea katika ibada ya hija, sahaba walikuwa wakimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sio katika hija tu, hata katika sala Mtume alisema sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona nikiswali. Aliwafundisha watu namna ya kutawadha, akawafundisha watu namna ya kuswali, akawafundisha watu ibadati zote. Fatarakana fi mahajjati albaydai lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik. Kwa hiyo ni vizuri sana wale watu wote ambao wametia nia mwaka huu wamo safarini kwa ajili ya kwenda kutekeleza ibada ya hija, hichi kipindi wawe wanakisikiliza ili kufaidika zaidi. Zile khutba za Ijumaa zinakuwa hazitoshi sana kuelezea baadhi ya mambo, kwa sababu khutba ni fupi sana na kuna mambo mengine ambayo mtu atataka kuuliza suala labda hatopata, au kuna kitu istashkala alaihi wa yuridu an yastafsir fayajuzu lahu an yasal, anataka kitu ambacho kimempita au kakifahamu sivyo ndivyo, basi ana nafasi ya kupeleka message au kupiga simu ili apate kuuliza swali kwamba hapa nifanye nini, hapa pamenipita pahala fulani nifanyeje ili hija yangu ikamilike, nitafanya nini? Na kwa sababu kuna watu wanahiji huenda wasipate chochote, kama vile Mtume alivyosema katika ibada ya saum, rubba saimin laisa lahu min siyamihi illa aljuu wal atash, huenda mfungaji akawa hana chochote isipokuwa njaa na kiu. Wa rubba qaimin laisa lahu min qiyamihi siwa sahar, na huenda wenye kusimama usiku wakasali hawakuambulia kitu isipokuwa wameambulia kusimama tu kwa kujichosha. Kuna ibada nyingine unachoka bure tu hupati thawabu. Kuna funga nyingine unakaa na njaa tu hupati thawabu. Kuna ibada nyingine unajichosha hupati thawabu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni ibada ambazo wewe mwenyewe kwa mwenyewe umezitunga, au wewe mwenyewe kwa mwenyewe unazifanya bila ya weledi wala kumfuata Mtume au kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hija nayo vile vile, kuna watu watakwenda kule watasema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Watasema maneno hayo, lakini watajibiwa la labbaika wala sa'daik. Hakuna labbaika hapa, hakuna furaha yoyote kwako, hakuna lolote utakaloliambulia. Maluka haram, zaduka haram, wewe umekuja hapa mali zenyewe ni za haram, kile kilichokuwa kimefungamana na wewe katika zadi ya musafir ni haram. Hija yako haikubaliwi, hija yako tunakutupia katika uso wako. Basi ni vizuri sana mtu akaangalia katika hija yake asije akaihusisha na vitu vya haram, ili ipate kuwa hajjun mabrur. Na kila haji huwa analenga hicho.
Hajjun mabrurun, yani haji iliyofaulu. Kuna hija nyingine hazifaulu. Haji iliyo njema, haji iliyosafishwa, kuna nyingine hazina sifa hizo. Sasa hiyo hija ambayo imesafishwa ni njema, iliyofaulu, iliyofuata vigezo, tunataka kujaribu kuieleza ili mahujaji waliojiandaa mwaka huu angalau wapate faida. Kilinifurahisha sana siku moja kitu fulani nilipokwenda Maka mwaka kabla wa corona, nadhani ulikuwa ni mwaka wa 2018, nilikutana na vijana kutoka UK. Mmoja akaniambia, bwana, nilikuwa sina idea nitahiji vipi, lakini katika kipindi cha ndani ya wiki kabla sijafika hapa nimeona clip yako moja kwenye mtandao unaonyesha hija amaliyan, unaizungumza hija physically kabisa. Imenisaidia sana nikaweza kujua vipi nitahiji, na nilipofika hapa kila kitu changu kimekuwa smooth. Na hiyo likitoka hili nafanya hili, na nikiwa hapa nafanya hivi, nafanya vile, nafanya vile. Walillahi alfadl walminna, lillahi awalan wa akhiran alfadl, dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Haya tunayoyazungumza yanasaidia watu. Haya tunayoyaleta katika vipindi hivi, hususan katika wakati wake Waislamu, kwa sababu wanatakiwa wawe wanazungumzia mara nyingine current affairs. Ikiwa wakati wa Ramadhani tuzungumzie habari ya Ramadhani, ikiwa wakati wa hija tuzungumzie habari ya hija, ikiwa wakati wa saum tuzungumzie habari ya, ikiwa wakati wa Eid tuzungumzie wakati wa Eid, zakatul fitr tuzungumzie zakatul fitr, ikiwa wakati wa miladi ya Bwana Mtume tuzungumze historia yake na qissat al-Maulid an-Nabawi sallallahu alayhi wasallam asharif. Kila wakati unakwenda na mambo yake na vigezo vyake na harakati zake. Kwa hiyo itakuwa tunawadhulumu mahujaji wetu hususan wa Zanzibar kama hatutozungumza chochote kinachofungamana na ibada yao ya hija, ili liyakunu ala basira, wakifika kule wawe na weledi, kaifa yahuju, vipi mtu atahiji, vipi mtu ataelekea katika ibada zake. Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam, hija ya mtu iliyofaulu na kufuzu, anasema alhajju almabruru laisa lahu jaza illa aljanna. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man hajja falam yarfuth walam yafsuq farajaa min dhunubihi kayauma waladathu ummuh au kayaumi waladathu ummuh, walwajhaini kilahuma sahih. Anasema mwenye kuhiji asiharibu hija yake kwa makosa yanayotokamana na mdomo wake wala makosa yanayotokamana na utupu wake. Kwa hiyo ukienda kule uchunge hivi vitu, mdomo wako na matamanio yako, kwa sababu hivi vitu huwa vinatokea sana ukiwa hija. Kwa nini imetajwa madhambi mawili haya? Yarfuth, yafsuq, rafatha. Sema faman hajja albaita au i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Kataja taja katika baadhi ya aya kule, ukihiji au ukienda umra kuna Safa na Marwa, nenda kazifanyie. Na huko pia kasema fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Kataja baadhi ya hivyo vitu, hakuna mijadala, hakuna dhambi ya kusababisha mtu aingie katika makosa kutumia mdomo wake au shahawa zake. Hizi zote zimetajwa katika Qur'an kwamba ajikinge nazo Muislamu. Kwa nini? Fala rafatha wala fusuqa wala jidal, hakuna rafath, hakuna fusuq, hakuna jidal. Yani usijishughulishe na mijadala aqim isiyo na faida. Mijadala ya kielimu inawezekana ikawepo, lakini mijadala ambayo haina maana isiwepo katika hija. Hakuna fusuq, mambo ya ufasiki ya kukutoa katika taa, usiwe nayo wala usiyafanye. Hakuna rafath, dhambi ya machafu, kutizama, kuzini, Kufanya mambo maovu yoyote yanayotokamana na madhambi ambayo yamezungumzwa. Yote haya unaambiwa. Kwa nini yameambiwa haya? Kwa sababu pahala palipokuwa na wengi kuna mengi, pahala pa mkusanyiko. Wallahi, ukienda hija utakuta watu aina mbalimbali, wanawake na wanaume, rangi mbalimbali, sura mbalimbali, vimo mbalimbali, wadhifa mbalimbali, hali mbalimbali utazikuta pale Maka. Sasa hapa pahala panapokuwa hali hiyo panatokea mengi, mambo ya wizi yanatokea Maka. Sasa jiepushe na kuibia watu, utaokota vitu si vyako, mtu anapoteza. Unaweza ukaona fuko au kanda lile la kufungia ihram mtu limemdondoka katika misukumano na misuguano ya mtu kwenda kuigusa Hajarul Aswad, yanatokea mpaka ihramu mtu huwa inamvuka akawa uchi, yanatokea. Sasa kukidondoka pochi au ukanda, ndani kuna pesa mtu amehifadhi, na ile mikanda ile ya hija ina hela nyingi, wakati mtu amehifadhi. Unaweza, kuna rafiki yangu mmoja alinipa habari, anasema yuko mbele ya kaburi la Bwana Mtume Muhammad pale Madina. Basi alikuwa ana bahasha mfukoni ameitia, ina dola zaidi ya dola 10,000, sio zake, anasema ni amana. Basi kuna mtu amechomoa. Watu wanaiba mbele ya kaburi la Mtume, mbele ya msikiti wa Mtume, mbele ya msikiti wa Allah, mbele ya Al-Kaaba. Unaweza ukaibiwa. Wewe mwanamke unaweza ukakuta mtu anakukobea nyuma yako mbele ya Al-Kaaba. Sasa unakuta mbona hali hii yanatokea yote hayo? Kwa sababu huu si Uislamu. Uislamu umekataza. Unajua kuna watu wanaona kwamba likitokea jambo chafu pahala fulani basi wanalaumu Uislamu. La, Uislamu ushakwambia fala rafatha wala fusuqa wala jidali. Umeshakwambia man hajja falam yarfuth walam yafsuq. Umeshakupa details uhiji vipi. Usiulaumu Uislamu kwa vitendo vya Muislamu, mlaumu yule mtu. Nasema kuna sehemu katika Ulaya bwana mmoja anahadithia, anasema watu walikuwa asubuhi ukienda unampata muuzaji anauza labda ana susu lake, anauza mikate au matunda. Basi kwa ule uaminifu mtu unaweka tu hela unachukua, unajua kiasi fulani unachukua, hata kama mwenyewe hayupo unachukua, unaweka hela, unachukua kile mahitaji yako. Basi kulikuwa na watu wakimbizi wametoka katika nchi nyingine za Kiislamu. Basi baadhi yao ikawa mtu anaweka hela kama anajifanya anaweka, alafu anachukua wala haweki zile hela, bali anachukua zile zilizokuwemo mule ndani. Sasa baadhi ya watu wakawa wanalizungumza hili swala kwamba hawa watu vipi hawa? Huu si Uislamu. Uislamu haufundishi hivyo. Hizo ni kesi individual, ni kesi za mtu mwenyewe. Uislamu unataka watu wahifadhi. Hakuna dini ambayo imewaambia watu wahifadhi, waheshimu kitu cha mtu kama Uislamu. Amana imehukumu, ukiiba ufanywe nini, ukiua ufanye nini. Kwa hiyo jitahidi sana katika kuangalia matendo ya watu, usiyarelate na kuyaeka, yani kuyahusisha na kuyanasibisha na Uislamu. Uislamu ni kitu kingine na vitendo vya Muislamu inawezekana ni vitu vingine. Kama atafuata Uislamu, huo ndio Uislamu. Kama hatofuata, hivyo ni vya kwake. Kwa ajili hiyo basi, hija ili iwe mabrur, mdomo huu, matamanio yako pahala palipokuwa na wengi, unatakiwa ukayadhibiti. Unaweza ukashtukia watu wanapigana, watu wanapigana makonde, mahujaji, watu wamekunja, wamevunja vizuri ihram zao, ngumi zinatembezwa katika nchi takatifu, ndani ya mipaka ya haram, watu wanapigana, wanagombania basi. Mi nimeona mengi katika kipindi chao. Nikwambie ndugu yangu Muislamu, Mimi huwa nasema kwa kuwaelimisha katika vipindi hivi vya miaka hii yote, nimeona haya ninayozungumza yote, ya watu kuibiana na ya watu kufanya mambo yasiyokuwa na maana, ya watu kujadiliana mijadala hakima isiyokuwa na faida, ya watu kupigana. Nimeyaona yote hayo. Kwa hiyo nimejua kwa nini Mwenyezi Mungu amesema fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Kwa nini Mtume amesema man hajja falam yarfuth, mtu akihiji asifanye dhambi iliyotokamana na mlimi wake au utupu wake, wala yafsuq, asifanye dhambi inayomtoa katika rehma ya Mwenyezi Mungu ya ufasiki wa aina yoyote, ya zinaa na mambo mengine yoyote. Rajaa ka yaumi waladatu ummu, atarudi nyumbani kwao ni mweupe kama vile amezaliwa na mama na baba, yani ni hana dhambi tena. Hii ndiyo inayokimbiliwa Alhajjul Mabrur. Ina vitu vyake, ina mambo yake. Kwa ajili hiyo kipindi chetu hiki ni hususan kwa mahujaji wetu wote wanaotusikia, watege masikio yao na maoni yao na macho yao, wajifunze chochote. Najua kuna semina nyingi ambazo zinatembea sasa hivi katika misikiti mbalimbali na taasisi mbalimbali, na hii itasaidia pale ambapo patakuwa pameshazungumzwa, ikizungumzwa tena mara ya pili, inamwacha haji katika diraya na riwaya na dilala inayompa mwangaza zaidi katika ibada yake ya hija. Alhaju ruknun min arkani lislam alkhams. Kwanza, kabla ya kuingia katika kuzungumza nguzo ya hija, tutambue kwamba hija ni nguzo katika nguzo za Kiislamu tano. Kwa hadithi ya Abdullah ibn Umar maarufu sana, ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema buniya lislamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqami salati wa itai zaka wa saumi ramadan wal hajj liman istataa au lilmustati. Nguzo hizi tano, na hizi ni nguzo tu, ni nguzo, jengo bado. Uislamu una nguzo tano, bado kuna kuta, bado kuna room zake, bado kuna sasa Uislamu, mtu akisema kwamba mimi nishakamilisha nguzo, bado hujakamilisha Uislamu. Hizo ni nguzo tu ambazo Uislamu umesimama pale. Kuna vitu vingine vinakuhusu. Vipi hivyo vitu vingine? Kuishi Kiislamu, sema ukweli, usisengenye watu, kuwa na akhlaqi nzuri, kuwa na tabia nzuri, ishi vizuri na majirani zako, wasaidie wasiojiweza, wasaidie wajane na mayatima, wazazi wako natakiwa uwatii, be kind, kuwa mtu mkarimu kwao. Yote haya ni katika hayo mengine Uislamu, the way of life, system yako yote ya kuishi. Uwe wadudun mahbubun, uwe ni mtu ambaye unawapenda wenzako, unawapendelea kheri, huwajiruhi, kama alivyosema Mtume, almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislamu mzuri ni yule ambaye wenzake watasalimika na shari za ulimi wake na shari za mkono wake. Unaona, hayo ni mambo mengine. Nguzo tumeshaziacha huko. Sasa hizi ndizo zinazomfanya Muislamu akakamilisha jengo lake lote likawa ni bunyanun mutakamilun mashidun au mushayyadun, ni thabit kutokamana na nini? Kuongezea baada ya jengo. Lakini ukiona kwamba ushasema ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah, ushajiona kwamba unasimamisha sala tano kwa siku, ushaenda zako Maka kuhiji, ikifika mwaka unatoa zaka, unafunga Ramadhan, ukasema basi nimemaliza, mimi sitokuwa na adabu kwa wazazi wangu, wala sitowaheshimu wadogo wala wakubwa, au majirani, mimi sina habari nao, mimi nitakuwa bakhili kwenda mbele, mimi nitakuwa sina ninayemwogopa, wala mkono wangu huu utakuwa ni salitun likulli ahad.
Utakuwa bado wewe hujaujua Uislamu wako vizuri, kwa sababu hizi ibada zote hizi kwanza zinakufundisha namna ya maisha, watu wanavyoishi. Ukienda Maka, mbali na kwamba unahiji, lakini umechanganyikana na watu, wallahi utajifunza namna ya maisha, kwa sababu hapa kuna watu watakukera, unajifundisha subra, kwa sababu kila pahala pana watu na kila watu, kila mmoja na tabia zake kutoka kwao wamekuja nazo pale, na uko nao pale katika yale mahema ya Mina ambapo tunakaa pale, tunakaa siku 3 mpaka 4, kwa sababu ile yaumu tarwiya tunaenda Mina ile siku ya 8 tunakaa pale Mina kidogo, tunalala pale. Siku ya 9 tunaamkia Mina, tunaenda zetu wapi? Arafat, tunashinda kule. Sasa hapo ujue ni wote mahujaji kama ni milioni 5, wote milioni 5 tunaenda kwa pamoja, kila mtu anakaa sehemu zao, tumewekewa mahema, wanaenda zao Arafa wote, kwa sababu Arafa ni nguzo katika nguzo za hija. Ukiikosa huna hija. Alhaju Arafa, Mtume anasema hija ni hii Arafa. Utakuta hata wale wagonjwa ambao wameenda labda Maka wakaumwa, kuna ambulance zinawachukua kutoka hospitali zinawapeleka Arafa, at least wawepo siku ile. Kwa sababu ukikosa ile ndo basi inabidi uje mwakani huhiji tena, huhesabii kwamba umehiji. Kwa hiyo mtu atajikongoja, utakuta umma siku ya Arafa. Kwa hiyo utakaokuwa nao pamoja, kama ni wabishi, kama ni mashindani, ni walalamikaji, kama ni watu wajeuri, kama ni watu wasengenyaji, basi utayakuta makubwa. Utakaa nao watu wema, utakaa na watu wabaya, inahitaji mtu kupata malezi ya hali ya juu. Kwa hiyo tunajifunza mengi katika ibada hizi za hija. Kwa hiyo aina ya Uislamu ni matendo na muamala, namna ya watu wanavyoishi katika hali zao zote. Kwa ajili hiyo, hii nguzo ya Uislamu ya zaka ni katika zile nguzo ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi alikuwa akizizungumza. Na pia alipokuja Umar ibn al-Khattab akaipokea ile hadithi ya Jibril, hadithi maarufu, bainama nahnu julus inda rasulillah ittala alaina rajulun shadidu sawadi sha'r shadidu bayad thiyab la yura alayhi atharu safar wala ya'rifuhu minna ahad fajaa hatta jalasa ila rasulillah faasnada rukbatayhi ila rukbatayhi. Hii hadithi maarufu. Alikuja mtu nywele nyeusi sana, nyeupe sana, hatumjui wala hamjui yoyote katika sisi, wala haonekani kwamba ana athari ya safari, kwa sababu nguo zake ni safi. Sasa msafiri anakuwa msafiri huwa amechafuka. Akaja mpaka kakaa kwa Mtume akamuuliza, akhbirni anil islam, niambie ewe Muhammad, ni nini Uislamu? Faqala an tashhada an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah au wa anna Muhammadan rasulullah. Uislamu uanze hivyo, ushuhudie kwamba Mola ni mmoja, hakuna mshirika wake, na mimi ni mjumbe wake Muhammad. Wa an tuqima sala, alafu usimamishe sala tano. Watutia zaka, alafu utoe zaka. Watasumu Ramadhan, alafu ufunge Ramadhan. Watahuj albait, alafu uhiji. Kwa kuna watu wanaona hii kuhiji ni sunna. Sio sunna, kuhiji ni lazim. Tofauti yake na ibada nyingine, hii ni nguzo ya wale wenye uwezo. Ukishakuwa na uwezo tu basi umewajibika. Unajua hizi nguzo mbili, ibada ya hija na ibada ya saum, ya zaka, ni nguzo za Waislamu wote, lakini sio wote, ni kwa kila mwenye uwezo. Kila mwenye uwezo. Manake huwezi ukatoa zaka kama wewe ni maskini. Utasikia tu wewe unatakiwa upewe zaka. Huwezi kuhiji kama huna zile zilizokuwa zimekuwajibika, yani masarufu ya kwenda Maka. Lakini once akija mtu akikwambia bwana, mwaka huu nakupeleka hija, ndio ashakuwezesha, umeshapata kile ambacho kinatakiwa, umeshakuwa na uwezo. Basi ibada ya hija ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu, tena nguzo ambayo yakfuru jahiduhu liannahu ma'lumun min ad-dini bidharura, atakayeikanusha kwamba upuzi mtupu, Hakuna hija, hakuna chochote, anakufuru. Hapo unaingia katika mipaka ya kwamba umeutoka Uislamu, kwa sababu umeikana nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Atakayeikana labda wanasema baadhi ya ulama, labda mtu awe ni mgeni katika Uislamu, amesilimu juzi juzi, hana idea yoyote wala hana elimu yoyote katika Uislamu, lakini wewe ni Muislamu siku zote, upo katika Uislamu na unajua Uislamu na unajua arkanul Islam al-khamsa, kila siku unafundishwa, ukaja ukakana na ukautukana Uislamu kwa kuikana nguzo, unatoka katika Uislamu. Kwa ajili hiyo, be careful. Kama wewe unajiona hutaki kwenda hija, basi chunga ulimi wako, usiangalie mambo ya kusema sema hovyo. Maana kuna watu wengine wanauliza kwa nini huhiji na uwezo unao? Akatoa jibu ambalo pengine yanda lahu aljabin haya bal yakfur bihadha aljawab. Ni masikitiko makubwa ndugu yangu mwenye uwezo wa kwenda hija, kama hujaenda hija ni hasara kubwa. Jitahidi angalau mwaka huu uende ukahiji, kwa sababu huna wewe sababu ya kutohiji. Umeshaondokewa wewe na ufukara na umaskini, uwezo Mungu amekupa, basi imekuwajibikia hija. Bali mmoja katika wema waliotangulia alikuwa akisema, kama ningekuwa najua katika mji wangu kuna mtu ana uwezo wa kwenda Maka kuhiji na hakuhiji mpaka akafa, basi hata akifa mimi sitokwenda kumsalia. Wengi walikuwa wametangulia walikuwa wanasema maneno haya. Yani umepata uwezo wa kuhiji, lakini tu kwa uzembe wako ukakaa hukwenda Maka kuhiji mpaka umekufa. Basi anasema ukiletwa kuja kusaliwa msikitini, mimi nakimbia naondoka. Kwa sababu gani? Hukutaka amani wewe. Kwa nini umepuuzia? Kwa nini? Bila dharura yoyote, wala na uwezo unao wa kwenda Maka na kuwapeleka wengine. Na hili ni jambo kubwa. Leo kuna matajiri wengi ambao wanaweza wakapeleka kuanzia watu 10 mpaka 20. Mimi niliwahi kubahatika kuzungumza na tajiri mmoja, akanitajia jina la tajiri mmoja hapa Tanzania. Akanambia, wallahi siku nitakapokuwa na uwezo kama wa fulani, kila mwaka nitawapeleka watu 100 kwenda kuhiji. Aliniambia, Mwenyezi Mungu amjalie apate uwezo huo. Anasema kila mwaka nitawapeleka watu 100. Huyu huwa anawapeleka kila mwaka watu hija 10, 5, anawawezesha, anawapa hela, wanakwenda haji kuhiji. Anasema nikija nikiwa na uwezo mkubwa kama wa fulani bin fulani, basi nahakikisha nitawatoa kila mwaka watu 100, kila mwaka. Na wapo maskini ya Mungu wanahaha kutafuta tiketi za bure. Wengine mpaka wanadanganywa, tuma bwana, kuna tiketi mufti au kuna imamu fulani, kuna tiketi za bure bwana, lete milioni 2. Wanadanganyika maskini, wanatuma pesa, wanatapeliwa kwa hamu ya kwenda Maka kuhiji. Lakini matajiri wetu wapo wanaoweza kuwaondoa hawa wakawapeleka Maka na wengine na wengine, lakini fedha zao sana ziko kwenye kudhamini mambo ya mipira au kudhamini mambo ya taarab au kudhamini mambo ya nini inaitwaje, makongamano au mambo ya festival, vitu ambavyo havileti natija yoyote katika maisha yake hapa duniani wala kesho akhera, labda tu kusifiwa katika mitandao na watu ambao. Lakini mambo ya kheri ambayo unaweza ukapata fungu lako kwa mali yako ile siku ya Kiyama, hutaki kufanya. Kwa hiyo kipindi chetu hiki insha Allahu Taala kitakuwa kinaangazia vipi ni hiji, vipi nitahiji kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyohiji na kutuambia khudhu anni manasikakum. Kwa hiyo nakutanabaisha wewe haji na wewe ambaye ni haji mtarajiwa, na sote Waislamu tunatarajiwa kuhiji. Anaweza akatokea hata wewe msikilizaji wangu Unasema mimi sina uwezo, lakini anaweza akaja mtu kesho akakwambia bwana, jiandae, unaenda kuhiji. Mi hija yangu ya kwanza, mimi sina uwezo wa kwenda kuhiji, lakini hija yangu ya kwanza alinipeleka mtu hija, akaniambia bwana, mwaka huu utaenda hija wewe na fulani, jitayarishe. Nikaenda kuhiji mwaka 2004 nadhani au na 5, si nimesahau, lakini ndo mara ya mwanzo nimehiji. Kwa hiyo inatokea mtu mwingine akakwambia bwana, unaenda kuhiji. Sasa usisubiri, jifunze kabla hujaja kuchukua safari. Ikishafika wakati wa safari, uwe unajua, una idea kuhusu hija inafanywa vipi. Insha Allahu Taala, bakia na sisi ewe haji unayetaka kwenda kuhiji mwaka huu katika msururu wa hiki kipindi chetu Kaifa Ahuj au Khudhu Anni Manasikakum, chukueni kutoka kwangu. Hii hadithi ya Mtume, chukueni kutoka kwangu hija yenu, ibada zenu za hija. Manasik ni ibada zetu za hija. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lijami'il muslimina wal muslimat faya fawza almustaghfirina wa ya najata taibin. Labda kutakuwa kuna istifsarat au asila mutawajjiha au mutawajjaha, sual wajih alikuwa mtu anataka kujua au kuuliza, basi anaweza akatuandikia ili tukapata madkhali ya kuingia katika vipindi vyetu vijavyo, na kama tunaweza tukamjibu hapa hapa pia tunaweza tukamjibu, na hili litaendelea inshallah mpaka kipindi cha hija kitakapokuwa kimewadia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.